Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo. Gharama ya juu ya matibabu ya ugonjwa wa saratani na ukosefu wa rasilimali za kukabiliana na ugonjwa huo zimetajwa kuwa sababu kuu za kuendelea kuongezeka kwa ugonjwa huo. Haya yameibuka kwenye siku ya mwisho ya maadhimisho ya mwezi huu wa saratani ya matiti katika kaunti ya Makueni. Michael Mutinda anatuarifu kutoka kaunti nambari 17.
Katika hafla ya kuadhimisha maadhimisho ya mwezi wa saratani iliyofanyika katika hospitali ya Mama na Mtoto mjini Wote, kaunti ya Makueni, imebainika kuwa kuna umuhimu wa hamasa zaidi kufanywa dhidi ya ugonjwa wa saratani, kwani idadi kubwa ya wanaojitokeza kutafuta matibabu ya ugonjwa huu wao wamechelewa sana. Hafla hii ililenga kutoa hamasa zaidi ya ugonjwa wa saratani ya matiti ambayo imeenea kwa kiwango kikubwa kaunti ya Makueni.
It is sobering to note that 70.2% of our patients have been diagnosed at stage 4, with an additional 23.5% at stage 3. This means that over 93% of breast cancer cases are detected in advanced stages, a reality that limits treatment options and impacts survival outcomes. Breast cancer alone accounts for 35% of all cancer cases seen.
Aidha, waliona ugonjwa huu wa saratani wakikiri gharama ya matibabu imewalemea na kutaka matatizo yaliyoko kwenye bima ya afya ya SHIF kuangaziwa kwa haraka.
Sasa vile tunaongea namna hiyo, tunaendelea, nikaendelea na madawa mbeleni stage 1 2 3, yani vile na mpaka nilienda mpaka 10, yani kwa dawa hiyo ya mwanzo iko maneno, iko maneno. Saa hiyo unasemanga hata Mungu akuchukue, lakini tukija hapa unaongeleshwa hii, unapewa dawa ingine anunua, ingine hakuna. Sasa haswa NHIF ni nzuri, hii kitu iletwe hiyo ni mbaya.
Licha ya changamoto za kutibu ugonjwa huu wa saratani, wataalamu wa afya wanasema ugonjwa huu unaweza kutibiwa na kupona iwapo Wakenya watajifunza kufika hospitalini mapema na kupimwa saratani mbalimbali, pia wakitakiwa kujisajili na bima ya SHIF.
Your work is bridging gaps in our healthcare system and setting an example of what digital health can achieve and navigate healthcare, especially in this new era of the Social Health Authority and Social Health Insurance Fund for our oncology patients.
Kama haitaanza pale kwa wananchi, inafaa kuanza na sisi wahudumu wa afya, kwa sababu sisi wahudumu wa afya ndio tunapeana hii services. Lakini Madam First Lady, mimi sijai screeniwa, nikianza na mimi, na nitakwambia nikisimamisha wafanyikazi hapa wote wainue mkono wasimame wakwambie kama walikuwa screened ama hawajakuwa screened, iko shida.
SHA, sababu tunaambiwa tuingie ndio tuweze kuboresha matibabu na pia pesa iweze kuteremka kukuja kwa mahospitali zetu.
Na licha ya kuwa saratani ya matiti inaathiri kwa kiwango kikubwa wanawake, wataalamu wa masuala ya afya wanasema ugonjwa huu pia unawapata na wanaume, wakitakiwa kujitokeza kwa wingi kuchunguzwa. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, kaunti ya Makueni.